السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، tukiendelea na darasa yetu ya kusoma misingi ya maruwati wa hadithi, tulimalizia katika hadithi namba 2 na tupo katika sanadi za Imam al-Bukhari. Tulimalizia katika kipengele kinasema حدثنا عبد الله بن يوسف، يعني قال البخاري رحمه الله حدثنا عبد الله بن يوسف. Na tulimuelezea Abdullah ibn Yusuf kuwa ni katika wanafunzi wa Imam Malik, na tukaelezea baadhi ya misingi ya kuwafahamu watu wa hadithi kama ambayo tumetanguliza katika darasa iliyopita. Leo tupo katika darasa nyingine baada ya Imam al-Bukhari kusema hadathana Abdullah ibn Yusuf qala, yani Abdullah ibn Yusuf akasema akhbarana Malik, ametukhabarisha sisi Malik. Malik ni nani? Hichi ni kipengele cha msingi ambacho sisi tunatakiwa kukifahamu. Malik ni maarufu katika maulama wanaofahamika, ni Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn al-Harithi al-Asbahi al-Himyari al-Madani. Malik ni maulama ambao wanafahamika, wanajulikana. Hata sisi tuseme sana Imam Malik ni mashhur, anafahamika. Yeye ndiyo kiongozi wa al-Malikia kwa sababu yeye ndiyo Malik mwenyewe. Wale watu wa madhhabi ya Imam Malik, huyu ndiyo kiongozi wao. Kunia yake anaitwa Abu Abdullah. Nadhani tumeshaelezana umuhimu wa kufahamu kunia. Al-Asbahi Al-Himyari Al-Madani, umashuhuri wake anaitwa Malik au Imamu Dari al-Hijrati, Imamu Dari al-Hijra. Tabaka yake namba 7. Tabaka namba 7 ni tabaka ya mwanzo ya atba'u at-tabi'in. Kwa hiyo huyu yeye ndiye mkubwa katika atba'u at-tabi'in, wale ambao wamechukua kutoka kwa matabi'ina. Sehemu aliyokuwa akiishi ni Madina. Kazaliwa mwaka 93 Hijiria. Kazaliwa mwaka 93 Hijiria na inasemekana 94 Hijiria, na akafariki mwaka 179 Hijiria katika mji wa Madina. Kwa hiyo alikuwa akiishi Madina na akafariki hapo hapo Madina. Imam Malik sisi katika upande wake tunataka tuzungumzie vipengele vichache ambavyo vinahusiana na fani ya hadithi katika mambo anayolazimika mtu mwenye kusoma elimu ya hadithi kuyafahamu. Kama darasa yetu ilivyo, tunaashiria misingi mbalimbali ya ahlul ilmi katika upande wa kusoma hadithi, na kama tulivyosema kuna baadhi ya maulama tutazungumza sana, wengine tutazungumza kidogo, misingi mingine tutaikariri mara kwa mara. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, kwa hiyo tunakwenda kitaratibu. Kwa Imam Malik sisi tutazungumza kipengele cha kwanza ambacho kinahusu kuchukua Imam Malik elimu, yani Imam Malik yeye kachukua elimu kwa nani? Mashhur kwa Imam Malik yeye kachukua ilmu kutoka kwa wale ambao wamemzidi katika matabiina. Tumeelewana vizuri, na wale ambao alikuwa yupo pamoja nao katika atba'u atabi'in, wale ambao yeye kaishi nao. Imam Malik ni alim ambaye mashhur mbele ya ahlul ilmi. Kuna vipengele vipo ambavyo vimezungumzwa. Kwa hiyo tunataka tuashirie katika vipengele hivi ili tuweze kuona jinsi ya fani za hadithi au jinsi wanavyosomwa maulama wa hadithi. Kuna hadithi imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ameisimulia Abu Musa al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Asema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakhruju nasun min al-mashriqi, watatoka watu kutoka katika upande wa mashariki, wal maghribi, na upande wa magharibi, fi talabi al-ilm, katika kutafuta ilmu. Fala yajiduna aliman, hawatamkuta mtu ana ilmu kubwa zaidi. Fala yajiduna aliman, hawatampata mtu ambaye ana ilmu a'lam min alimi al-Madina, hawatamkuta mtu ana ilmu ajua zaidi kuliko yule mwenye ilmu katika mji wa Madina. Hapa kuna mambo sisi tunahitaji kuyaelezea. Kuna habari imepokewa kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna qala kuntu aqulu, asema Sufyan ibn Uyayna katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa yakhruju nasun min al-mashriq, watatoka watu kutoka katika upande wa mashariki, wal maghrib na maghrib, fi talab al-ilm, katika kutafuta elimu. Fala yajiduna aliman a'lama min alim al-Madina, hatamkuta yote katika maulama ajua zaidi kuliko yule alim aliyekuwepo katika mji wa Madina, Sufyan ibn Uyayna, ambaye alikuwa yupo katika tabaka ya tabi'in, tabaka kina Imam Malik. Qala, asema kuntu aqul, mimi nilikuwa nasema huwa Sa'id ibn al-Musayyab, huyu ni Sa'id ibn al-Musayyab, ambaye Sa'id ibn al-Musayyab yeye ni katika matabi'in. Hata qultu, mpaka nikasema kana fi zamanihi Sulaiman ibn Yasar wa Salim ibn Abdullah wa ghayruhuma. Wakati wa Sa'id ibn al-Musayyab, mbona kulikuwa kuna watu wengine ambao wana ilmu sana kama Sulaiman ibn Yasar na Salim ibn Abdullah, mbona hawa walikuweko tu, mbona hawa wana ilmu sana? Thumma asbahtu al-yawma aqul, Sufyan ibn Uyayna asema kisha leo mimi nasema innahu Malik, kwa hakika katika mji wa Madina ni Malik, lam yabqa lahu nadhiru bil Madina, hakuna mtu ambaye anafanana na Malik katika mji wa Madina. Tukumbuke kuwa Sufyan ibn Uyayna tulimsoma ni katika watu wa Makka. Asili yake kazaliwa Kufa, kisha akakaa pale Makka. Kwa hiyo yeye anatambulika kuwa ni katika madrasa ya watu wa Makka. Yani katika hii hadithi, katika kumtafuta nani ambaye ana ilmu zaidi kuliko watu wote katika mji, hichi kipengele ni vipengele vya msingi katika fani ya hadithi. Tumeelewana vizuri eh? Yani sisi tumeitaja ibara athar yaelezea kuwa hawatampata mtu ajua zaidi, ana ilmu zaidi kuliko yule alim ambaye yupo katika mji wa Madina. Hichi kipengele cha kumjua fulani ndio a'lamu nas katika mji fulani ni vipengele vya msingi katika vipengele vya kuelewa maruwat katika fani ya hadithi. Na Malik hichi kipengele ahlul ilmi wanamzungumza sana kuwa yeye hapa kana kwamba hii hadithi inaashiria kuwa ni imamu Malik. Vile vile kuna athar nyingine ambayo inaelezea, tumeelewana vizuri eh? Inaelezea athari vile vile, wadhakara Abu al-Mughira al-Makhzumi, akasema Abu al-Mughira al-Makhzumi, yani hali maelezo anaelezea Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala anna ma'nahu, makusudio yake, maadama almuslimuna yatlubuna al-ilm, hawataacha kuwa Waislamu wanatafuta ilm, la yajiduna a'lama min alimi bil Madina, hawatapata mtu ambaye ana ilmu zaidi kuliko yule ambaye yupo katika mji wa Madina. Fayakunu ala hadha, basi inakuwa kwa maana hiyo Sa'id ibn al-Musayyab, yani kwanza kuna Sa'id ibn al-Musayyab, na tukumbuke huyu Sa'id ibn al-Musayyab ni katika matabiina, na kabla ya kina Sa'id ibn al-Musayyab kulikuwa kuna Umar ibn al-Khattab ni katika maulama wa Madina, kuna Aisha radhiallahu anha katika maulama wa Madina, kuna Abdullah ibn Umar, kuna Abu Huraira. Hawa wote ni katika maulama wa Madina. Yani watu watatafuta ilmu hawatakuta mahala kuna alim kubwa zaidi kuliko yule ambaye atakuwa katika mji wa Madina. Tukumbuke na Uthman ibn Affan, Abu Bakar as-Siddiq, wote hawa ni katika maulama wa Madina. Kwa hiyo hii hadithi maulama wameiweka katika sura. Sasa hapa anayekusudiwa ni nani? Mahma kan, yoyote anayekusudiwa, lakini ni msingi katika misingi ya kuelewa maulama. Mtu kutafuta katika mji fulani nani ana ilmu zaidi. Kwa hiyo kama hapa alivyotaja Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, wa dhakara Abu al-Mughira al-Makhzumi Ana maana makusudio yake, maadama almuslimuna yatlubuna alilma la yajiduna a'lam min alim bil Madina, wakati ambao Waislamu watakuwa wanatafuta ilmu wakati wote, basi utakuta kuwa katika mji wa Madina ndio kuna alim ambaye ana ilmu zaidi kuliko wao, katika sura ya maelezo ilivyo. Na ndio maana akasema fayakunu ala hadha, kwa hiyo itakuwa kwa maana hii Said ibn al-Musayyab. Kwanza hapa katika wale waliokuwa ni mashuhuri katika matabiina ambaye ana ilmu zaidi, watu ambao wanakimbiliwa, watu wanafunga safari kuacha miji yao kuelekea kwao wao, katika watu waliofahamika ni Said ibn al-Musayyab. Thumma ba'dahu man huwa min shuyukh Malik, kisha baada ya Said ibn al-Musayyab wale ambao ni katika mashekhe wa Imamu Malik ambao walikuwa na ilmu kama Ibn Shihab az-Zuhri katika watu wa Madina. Kwa hiyo baada ya Said ibn al-Musayyab kuna watu walikuwa katika mji wa Madina kama Ibn Shihab az-Zuhri. Hawa wanaingia kwa sababu watu walikuwa wanafunga safari kutoka katika miji yao kwenda kusoma kwa wao. Thumma Malik, kisha Imam Malik. Thumma man qama ba'dahu bi'ilmihi, kisha yule ambaye akasimamia ile misingi na ilmu ya Imam Malik, yani wakana a'lamu ashabihi, na akawa ajua zaidi mapito ya Imam Malik. Kwa hiyo hawa ndio ambao walikusudiwa katika hii hadithi kwa kile ambacho kwamba wanakizungumza baadhi ya maulama. Kwa hiyo tukisoma tunakuta kuwa kuna uchambuzi au katika msingi, miongoni mwa misingi ya kufahamu maulama ni kufahamu nani ajua zaidi ilmu fulani katika mji fulani. Tukumbuke kuwa tulipokuwa tukimzungumzia Abdullah ibn Yusuf, mwanafunzi wa Imam Malik, tulisema kuwa yeye ni katika watu waliopokea Muwatta na ndio wanafunzi ambao ni mashuhuri katika kupokea Muwatta ya Imam Malik. Kwa hiyo yeye tulisoma misingi na mambo mbalimbali na jinsi ya fiqh ya Imam Malik ilivyopenya kupitia yeye, jinsi ya fiqh ya Imam Malik ilivyopenya kupitia yeye ikaja kwa Imam al-Bukhari na vile vitu ambavyo vinafahamika katika misingi ya Maruwat. Kwa hiyo kwa Imam Malik katika nukta za msingi ni kuwa kaashiriwa na maulama kuwa yeye aliashiriwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye atakuwa ana ilmu zaidi katika ulimwengu, watu watafunga safari kwenda kwake yeye. Kwa hiyo hichi ni kipengele kikubwa sana kufahamu alim ambaye ana ilmu zaidi katika mji fulani, ni vipengele vya msingi katika vipengele vya wale wanaotaka ilmu ya hadithi. Tumeelewana vizuri eh? Asema Imam Adh-Dhahabi, qultu, mimi nasema kana alimu al-Madina fi zamanihi ba'da Rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa sahibaihi, yule ambaye alikuwa na ilmu zaidi katika mji wa Madina baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuondoka Abu Bakar na Umar. Yani nakusudiwa kwamba baada ya Mtume na Abu Bakar na Umar katika ilmu kwenye mji wa Madina, anayefuata anaitwa Zaid ibn Thabit. Na Zaid ibn Thabit ni maarufu, tumeelewana vizuri, mtu ambaye alikuwa na khibra, maarifa, akili ambayo ni nzuri na uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo katika mji wa Madina wale waliokuwa wakitambulika kuwa wao na ilmu, ambao ikiwa hadithi inazungumzia ujumla wa watu mbalimbali ambao waliishi katika mji wa Madina wakafikia daraja katika ulimwengu wote, hakukuwa kuna mtu ambaye ana ilmu kuliko wao, basi ni Abu Bakar, kuna Umar, kisha Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit, kisha kuna Aisha radhiyallahu anha, kisha kuna Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, wote hawa ni wa Madina. Thumma Sa'id ibn al-Musayyab, kisha wakaja matabiina kama Sa'id ibn al-Musayyab, thumma az-Zuhri, kisha katika matabiina wadogo ni Ibn Shihab az-Zuhri, thumma Ubaidullah ibn Umar, kisha Ubaidullah ibn Umar, thumma Malik, kisha Imam Malik. Kwa hiyo hii ni silsila kwamba tu katika fani ya hadithi, hao wote ni katika maulama wa hadithi. Kwa hiyo sisi kumbe katika misingi tunalazimika kujua katika mji nani ambaye alikuwa ana ilmu na maarifa katika fani ya hadithi, nani ambaye alikuwa na ilmu na alikuwa na maarifa katika fani ya hadithi, kwa sababu hichi ni kipengele ambacho kimeashiriwa na maulama kujua nani ana ilmu zaidi katika mji. Kwa hiyo Hichi ni kipengele ambacho sisi tushakisoma na tukizingatie katika miji yetu, maeneo yetu, mashekhe zetu, walimu wetu, tujue nani ana ilmu katika fani ipi, ni msingi katika misingi ya kufahamu maruwat. Tukisema sisi maruwat si wale tu waliotajwa katika sanadi kwenye vitabu vilivyopita, ni kila anayepokea ilmu ndio rawi. Yani mimi ninapokusomesha wewe ni rawi, mimi ni rawi kwa mwalimu wangu, sawa, mwalimu wangu ni rawi kwa mwalimu wake, hivyo hivyo, kwa sababu ruwat ni silsila ya sanadi ambayo mpaka siku ya Kiyama itaendelea. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kujua kuwa huyu ambaye mimi nasoma kwake ana maarifa katika upande upi au katika jambo lipi, sawa. Kwa hiyo ni msingi katika misingi mikubwa sana ya kuelewa fani ya kielimu au fani ya maruwatu wa hadithi. Sufyan ibn Uyayna akimzungumza Malik katika kutilia mkazo juu ya kuwa yeye katika wakati wake ndiye ambaye alikuwa na ilmu zaidi kuliko watu wengine. Qala Malik alim ahli al-Hijaz, Malik ana ilmu zaidi kuliko watu wote wa Hijaz, maana yake Maka na Madina yote aliyokuwa na ilmu zaidi ni Malik, ambaye Sufyan ibn Uyayna vile vile ni katika atba'u tabi'in na Malik ni katika atba'u tabi'in. Lakini hichi ni kipengele kingine ambacho sisi tunajifunza kupitia Malik, kuwa kapewa tazkia na watu alioishi nao, kapewa tazkia na watu ambao yeye aliishi nao. Yani miongoni mwa misingi ya kuelewa maruwatu wa hadithi ni kutokea mmoja katika maulama akampa tazkia mwingine. Tumeelewana vizuri eh? Mmoja katika maulama au mmoja katika mashekhe mashuhuru maarufu ambao wanajua elimu, wanajua misingi ya elimu na wanajua daraja za elimu na wanajua vitu vingi katika upande wa elimu, akampa tazkia mwenzake. Kwa hiyo huu ni msingi mwingine. Yani mimi nitafahamu vipi Malik kuwa ni katika watu ambao wanafani za kielimu? Tukumbuke kuwa Sufyan ibn Uyayna ni katika maulama ambao wamesifiwa na Imam Ahmad, ni katika mafuqaha, tena ni watu wa tafsiri. Lakini vile vile Sufyan ibn Uyayna ni katika watu wa hadith kama ambavyo tumeshapita habari zake kuzielezea katika hadithi ya kwanza. Kwa hiyo Sufyan yeye mwenyewe ni alim katika upande wa tafsiri, katika upande wa fiqh, katika upande wa hadithi. Kwa hiyo bila shaka anaijua misingi ya elimu. Aliposema Maliku alimu ahli al-Hijaz, Malik ana ilmu zaidi kuliko watu wote wa Hijaz. Hijaz maana yake ni Maka na Madina, na Sufyan yeye mwenyewe alikuwa ni alim katika huo mji, yani Sufyan yeye mwenyewe alikuwa na ilmu katika huo mji, yani maana yake wa Makka, ambayo Makka hapa ipo katika miji mashhur ambayo imetoa maulama wakubwa sana wa hadithi. Kwa hiyo ukimtazama Sufyan ibn Uyayna, yeye anamsifia Malik kwamba yeye alikuwa na ilmu zaidi katika watu wa Hijaz, kwa hiyo ikiwemo Maka, Madina na baadhi ya maeneo ambayo yanaingia katika Hijaz. Sisi hapa tutakuwa tumejifunza msingi ambao Sufyan yeye mwenyewe katika kauli ambayo ameisema Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Sufyanu imamu al-qaumi mundu 40 sana, yani Sufyan ibn Uyayna yani imam maana yake ni mtu mwenye ilmu ambaye katoa maulama kwa takriban miaka 40. Yeye ni katika watu wenye ilmu na maarifa makubwa sana katika fani hii ya hadithi. Kwa hiyo bila shaka Sufyan ibn Uyayna anaposema kuwa Malik yeye ana ilmu zaidi, yani maana yake Malik ni mtu mwenye nini? Mwenye ilmu sana katika watu wa Hijaz, ina maana bila shaka yeye atakuwa kuna mambo mengi kama ona nayo Imamu Malik, mpaka ikafikia wakati akasema kuwa Malik yeye ndiyo alim. Tumeelewana vizuri wa Hijaz, Maka na Madina na maulama wote waliokuwepo wakati huo, basi Malik yeye anaongoza. Hii nukta ni nukta za msingi sisi kuzizingatia katika kuelewa Marwat, kipengele kipi kuwa Imam Malik apewa tazkia na maulama. Wa huwa hujjatu zamani. Kisha akasema Sufyan ibn Uyayna kuwa Malik yeye ni hujja.
Kisema hujja maana yake ni kuwa ile ilmu ambayo alikuwa nayo yeye Imam Malik, kwa wale ambao wamemkhalif, kwa wale ambao walikuwa wanakwenda kinyume na ilmu aliyokuwa nayo Imam Malik, Malik ni hujja. Kwanza kuthibitisha sunna, kuthibitisha manhaju ahli al-ilmi na salaf, kuthibitisha sunna katika upande wa ahkam za kisheria, kufanyia kazi na kuwarudi watu wa bid'a na kuepuka mambo mbalimbali ya shubahat, na ni hoja vile vile katika upande wa adab na akhlaq, katika mambo ya ilmu na kila ambacho kwamba kinaingia katika hoja. Lakini vile vile kwa wale watu ambao walikuwa ni watu wa firaq, wote Imam Malik alikuwa ni mtu ambaye yani martaba yake ni kubwa sana. Tumeelewana vizuri eh? Kama unavyosema kwa fulani ni hoja ya da'atu salafia, maana yake wale ambao watampinga basi maana yake yani itakuwa ni dhidi yao kwa wao. Je, fulani hakuja kwenu, hakuwalingania juu ya kuwa katika manhaj ilikuwa ya sawa? Je, hamukumpinga yeye? Je, kadha wa kadha. Au ye alikuwa ni hoja katika wakati wake kwa sababu ilmu alikuwa nayo na maarifa, basi wengi katika maulama walikuwa wakirudi kwake, naye kutoka kwake ndio kulikuwa kukichukuliwa misingi mbalimbali ya kurudi watu katika shubahati zao, bid'a zao na vitu mbalimbali. Yani alikuwa yeye ndio alim wa maulama, yani yeye ndio marja ya wale waliokuwa na ilmu. Huyu ni Sufyan ibn Uyayna. Qala ash-Shafi'i, akasema Imam ash-Shafi'i, idha dhukira al-ulama, anapotaja mtu maulama, idha dhukira, wanapotaja al-ulama maulama, fa Malikun najm, bas Malik yeye ni nyota, yani yeye yuko juu, yeye yuko juu. Tushafahamiana vizuri eh? Yeye yuko juu. Kwa hiyo qala Az-Zubair ibn Bakkar fi hadith, Zubair ibn Bakkar kasimulia katika hadithi ile ambayo inahusiana na watu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, na hawatakuta katika mji wote kuna mtu ana ilmu zaidi kuliko yule ambaye yupo katika mji wa Madina. Kana Sufyan ibn Uyayna, alikuwa Sufyan ibn Uyayna idha pale ikitokezea kuwa kuna mtu yani hadatha kasimulia, au idha huditha bihadha fi hayati Malik, wakati pana hadithi wa hadith katika uhai wa Malik, yani kana Sufyan ibn Uyayna idha huditha bihadha fi hayati Malik, panaposimuliwa habari katika yani katika uhai wa Malik, yaqul, alikuwa akisema arahu Malikan, mimi namuona ni Malik. فقام على ذلك زمانا ثم رجع بعد فقال أراه عبد الله بن عبد العزيز العمري الزاهد. Kwa hiyo mwanzoni muda mrefu sana Sufyan ibn Uyayna pakisimuliwa kuwa watatoka watu katika maeneo mbalimbali, hawatamkuta Ali ana ilmu zaidi kuliko yule ambaye yupo katika mji wa Madina. Alikuwa akisema Malik, kisha baadaye akasema Abdullah ibn Abdul Aziz al-Umari. Abdullah ibn Abdul Aziz al-Umari ni katika maulama walioishi na Imam Malik, na yeye alikuwa na ilmu sana, na yeye mwenyewe alikuwa ana ilmu sana. Tumeelewana vizuri eh? Ana ilmu sana. Lakini qala Ibn Abd al-Barri, asema Ibn Abd al-Barri wa ghair wahid, na zaidi ya mtu mmoja, laisa al-Umari mimman yulhaq fi al-ilmi wal-fiqh bi Malik. Al-Umari hakutanishwi, yani hafikii katika elimu na fiqhi kumfikia Imam Malik, yani yeye hafikii Imamu Malik, wa in kana sharifan sayyidan abidan, hata kama alikuwa ni mtu ambaye ni bora na alikuwa akijitahidi sana katika ibada, lakini hafikii elimu ya Imam Malik. Hapa ukimtazama Ibn Abdul Barri, ukimtazama Sufyan ibn Uyayna, ukimtazama Imam Shafi'i na wengine katika maulama, Wote wapo katika huu msingi ambao sisi tunaozungumzia, unaohusiana na nani ana ilmu katika mji fulani, au fulani ndiye mwenye ilmu zaidi katika mji fulani, au sisi sasa hivi hatuna alim, au sasa hivi huwezi kupata alim katika jambo fulani ila uende katika mji fulani. Hizi nukta hizi katika kusoma kwetu misingi ya maulama wa hadithi, haya yote haya ni mambo muhimu sana. Tumeelewana vizuri eh? Haya yote ni mambo muhimu sana. Kwa nini kuwe kuna kauli mbalimbali kuwa huyu aliyokusudiwa a'lam, mwenye ilmu zaidi duniani hakuna, hatapatikana mtu kama yeye, atafuatwa katika mji wa Madina, isemu ni Abu Bakar au ni Umar au ni Zaid ibn Thabit au ni Aisha au ni Abdullah ibn Umar au labda ni Abu Huraira au labda ni Sa'id ibn al-Musayyab au ni Az-Zuhri au ni Malik au wale waliokuja baada ya Malik, au labda yani isemwe ni mtu mwingine, labda yani Abdullah ibn Abdul Aziz al-Umari au yoyote. Kwa nini isemwe hivi? Vile vile katika miji mingine kama mfano Iraq, kama mfano Basra, kama mfano Wasit, kama mfano Sham, sehemu zote hizi vile vile kuna maulama ambao hufahamika kuwa huyu ndio ana ilmu zaidi kuliko wengine. Lakini mpaka sasa hivi bado huu msingi unahitajika katika mji huu, nani ana ilmu zaidi katika jambo fulani. Na hii ni kwa sababu ni msingi waliotumia ahlul ilmi min salaf katika kutafuta ilmu, kwamba wewe unatafuta ilmu kwa mtu ambaye ana khibra zaidi katika lile jambo. Kwa hiyo ni msingi ambao unatupelekea sisi kuwaelewa maruwat, kuwaelewa sifa za wale waliobeba elimu, kuwa huyu alikuwa ana ilmu katika daraja ipi na huyu ana ilmu katika daraja ipi. Tumalizie katika silsila au mtiririko wa kumsoma Imam Malik na kipengele miongoni mwa vipengele ambavyo hatukuvigusia sisi kwa hali ya mifano kama tutakavyotumia kwa Imam Malik katika kipengele cha kusoma maruwati wa hadithi. Imam Malik ni katika maulama ambao kuna watu wana ilmu nyingi, ni katika mashekhe zake yeye Imam Malik, lakini vile vile na wao walisimulia kutoka kwa Imam Malik. Yani Imam Malik ni mwanafunzi, lakini kuna hadithi alizisimulia yeye, alizisomesha yeye, kisha wale mashekhe zake na wao wakazichukua wakasimulia na wakasema ametuhadithi ya sisi Malik. Kwa wanawazuoni wa hadithi hapo kuna msingi wa shekhe kusimulia hadithi kutoka kwa mwanafunzi wake. Lakini vile vile msingi wa pili ambao tutaugusia ni wanafunzi waliokuwa katika rika ya Imam Malik, wenzake ambao walikuwa ni daraja moja na yeye, kusimulia hadithi kutoka kwa Imam Malik mwenyewe. Tutataja baadhi ya mifano kwa wale waliokuwa ni mashekhe wa Imam Malik kisha wakasimulia hadithi kutoka kwa Imam Malik, ukiwa ni msingi wa sisi tunatakiwa tuelewe thamani na heshima ya elimu na misingi ya kuisoma elimu. Sio aibu mtu kuwa umemsomesha fulani kisha ukasema haya masala mimi nilikuwa siyajui, mwanafunzi wangu ndiye ambaye yeye kanifahamisha haya, hadithi hii mimi nilikuwa sijui, mwanafunzi wangu kanisomesha hii. Yani mwalimu kupokea kutoka kwa mwanafunzi ni msingi katika misingi ya maulama. Mfano, kuna mtu anaitwa Abu Suhail. Abu Suhail ni ammi yake Imamu Malik. Abu Suhail ni ammi yake Imamu Malik. Kasimulia hadithi kutoka kwa Malik ambaye ni mtoto wake wa Yahya ibn Abi Kathir. Huyu Abu Suhail ni yani maana yake ni ami yake Imam Malik na vile vile ni sheikh wake Imam Malik. Akasimulia hadithi akasema yani kutoka kwa Imam Malik, ima hadathana au akhbarana, almuhim ni kuwa naye kasimulia vile vile kutoka kwa mtoto wake Malik. Lakini kuna mtu anaitwa Yahya ibn Abi Kathir ni katika mashekhe wa Imam Malik, na akasimulia hadithi kutoka kwa Imam Malik Akiwa ana naqili kuwa ametoa hadithi ya sisi Malik na Az-Zuhri ambaye ni maarufu kuwa ni katika matabiina wadogo aliyokuwa na ilmu na maarifa makubwa sana. Na vile vile kasimulia hadithi kutoka kwa Malik. Tena huyu katajwa katika wale waliokuwa watu wamefunga safari kutoka katika miji kwenda kusoma kwao katika mji wa Madina. Na vile vile kasema kani hadithi ya Malik. Wa Yahya ibn Sa'id, na Yahya ibn Sa'id wa Yazid ibn al-Had. Yahya ibn Sa'id al-Ansari ni maarufu ambaye na vile vile alikuwa katika mji wa Madina. Wa Yazid ibn al-Had, Yazid ibn al-Had wa Zaid ibn Abi Unaisa wa Umar ibn Muhammad ibn Zaid wa ghayruhum, na asiyekuwa hao wengi walikuwa ni mashekhe wa Imam Malik na wakasimulia hadithi kuwa wamesimuliwa na Imam Malik. Kwa hiyo huu msingi wa kuwa mtu akiwa shekhe hawezi kusema mimi naenda kusoma kwa mwanafunzi wangu, si msingi katika misingi ya maulama min salaf. Na ndio maana wakasema mtu aipata ilmu mpaka achukue kwa wale waliomzidi na wale waliokuwa chini yake na wale aliyokuwa yuko katika rika nao. Akijiona mtu hayawezi hayo, basi huu msingi katika misingi ya ahlul ilmi min salaf ahakikishe kuwa kauacha. Kwa hiyo hawa ni katika upande waliokuwa masheikh wa Imam Malik na wakasimulia hadithi kutoka kwa Imam Malik. Kwa hiyo huu ni msingi mwingine. Yani leo kuna ule msingi kuwa Imam Malik ni katika maulama waliotajwa kuwa katika ulimwengu kulikuwa hakuna mtu ana ilmu kuliko yeye. Ina maana kufahamu kuwa alim fulani ana ilmu zaidi kuliko watu wengine, au katika mji huu alim ni nani, au sisi tutampata alim zaidi wapi, au hakuna mtu ambaye ana ilmu na maarifa kuliko alim aliyekuwa katika mji wetu. Hii yote ni misingi ya kuelewa maruwat. Na vile vile katika upande kwa je, huyu mwanafunzi kuna yote katika mashekhe wake ambaye anasoma kwake yeye, yani ana maarifa katika mambo ambayo wale mashekhe wanachukua kutoka kwake. Sisi tukijua hilo, basi tutafahamu vile vile msingi mwingine katika misingi ya kuelewa maruwatu wa hadith, kwa sababu hii ni daraja inayoonyesha kuwa huyu mwanafunzi ana thamani au ana upeo upi wa ilmu au ana heshima gani katika upande wa kielimu. Lakini vile vile watu kusoma ambao mtu uko rika nao moja, yani upo nao usawa katika kuchukua ilmu. Mfano kwa upande wa Imam Malik, katika watu ambao walikuwa wapo katika tabaka yake au wako juu zaidi, lakini katika umri wake, yani anaweza kuwa mtu ni katika matabiina lakini wa mwisho, au akawa katika matabiina katika daraja ile ile, au akawa chini kidogo, si daraja namba 7 ya Imam Malik lakini namba 8. Almuhimu ni kwamba zile nyakati, yani maana yake ule wakati mmoja Imam mtu akawa mkubwa kidogo kuliko Malik au akawa mdogo kidogo kuliko Imam Malik. Mfano Ma'mar ibn Rashid alikuwa katika tabaka namba 7 Imam Malik. Ibn Jurayj alikuwa yeye ni tabaka ya mwisho ya matabiina, kwa hiyo kama hivyo na Abu Hanifa vile vile kuna Amr ibn al-Harith, kuna al-Auza'i, Shu'ba ath-Thawri, Al-Auza'i, wote hawa tabaka namba 7 walikuwa pamoja na Imam Malik. Wa Juwairiyah ibn Asma wal-Layth wa Ahmad ibn Zaid alikuwa ni mdogo kidogo. Hawa tuliwataja ni mfano tu, lakini wako wengine kama Sufyan ibn Uyayna, kuna Abdullah ibn Mubarak na kuna Ad-Darawardi na wengine tumeelewana vizuri na wengine wapo ambao wao kama Yahya ibn Sa'id al-Qattan, kuna Waki' ibn al-Jarrah, kuna Al-Walid ibn Muslim na wengine wengi ambao walichukua ilmu kwa Imam Malik. Ni watu ambao Imam Malik aliishi nao wakati mmoja, kwa sababu Ma'mar ibn Rashid ni katika maulama wakubwa, Ibn Jurayj ni katika maulama wakubwa, Abu Hanifa ni mashhur wanafahamika, Al-Auza'i anafahamika katika maulama wakubwa, kuna Shu'ba, kuna Ath-Thawri yani Sufyan ath-Thawri, kuna Al-Layth ibn Sa'id, kuna Ahmad ibn Zaid, Darawardi, Abdullah ibn Mubarak, Sufyan ibn Uyayna. Hawa ni katika maulama, yani a'lam al-a'imma, ni katika maulama mashhur sana ambao walichukua ilmu kwa Imamu Malik. Kwa hiyo kumbe sisi tukielewa kwa huyu kuna watu maulama wakubwa wanachukua ilmu kutoka kwake, inatupelekea sisi kuelewa daraja ya yule mtu, kwa sababu kwa nini alim achukue kwako? Ina maana pamoja na elimu aliyokuweko nayo bado anahitaji kutoka kwako, maana yake wewe una elimu.
Kwa hiyo hii ni misingi, bado tunaendelea kukumbushana jinsi gani ya kuwaelewa maruwat, na tukumbuke kwamba kila darasa kuna nukta tofauti sisi tunafanya nini, tunazielezea. Itakapofikia wakati sisi tukalazimu kuzikariri, ndio tutasoma sanadi katika Sahih Bukhari kwa haraka zaidi, lakini kwa sasa kila rawi tunamuelezea, tukaelezea na msingi ambao upo ndani ya yule rawi. Kwa hiyo hapa inshallah tutafikia sisi katika darasa yetu ambayo tunaendelea nayo katika hadithi namba 2 ndani ya kitabu cha Sahih al-Bukhari, tukiwa tumemuelezea Abdullah ibn Yusuf, ambaye Abdullah ibn Yusuf ni katika wanafunzi wa Imam Malik, na leo tumemuelezea Imam Malik. Inshallah bi'aunillahi tabaraka wa taala, darasa ijayo tutamzungumzia Hisham ibn Urwata. Kwa hiyo inshallah tufikie hapa, na tunachotakiwa ni kudhibiti ile misingi ambayo tunaiashiria kwa hii ndiyo misingi walioitumia ahlul ilmi katika kuelewa hadithi na kufahamu daraja za wana wa vyuoni na mambo mengi ambayo inshallah tutayagusa kitaratibu katika darasa yetu hii, silsila ya kusoma ruwatu wa hadithi. Inshallah tutafikia hapa, na inshallah bi'aunillahi tabaraka wa taala katika darasa inayofuata tutakuja kuendelea na rawi ambaye anafuata. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اغفر لنا وافتح سميع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين، آمين. Tangazo tu bil ikhtisari kiufupi, markazi yetu ya Al-Hadith wal Athar kwa sasa tutakuwa tuna program ya kusoma darsa za hadithi live, yani maana yake kupitia application ya Zoom. Yani mtu anatakiwa download Zoom, akisha download Zoom kisha tutafute inshallah kwa ajili ya kumpa ratiba ya namna gani sisi tutasoma darasa za live, na zitakuwa ni darasa katika sample tatu. Sample ya kwanza ni kwa watu ambao wako katika mustawa chini kuanzia 100 hadithi na kuendelea, na mtu asiseme bwana mimi nimeshasoma hadithi. Hapana, sisi tunasomesha kwa nidhamu ile ambayo tunaielewa. Ukiwa umesoma hadithi tutashirikiana katika maalumat, na ikiwa hujasoma basi utaweza kufaidika kutokana na misingi ile ambayo inshallah tutaibainisha katika kusoma hizo mutuni za hadithi kuanzia 100 hadithi, juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha al-arba'una an-nawawiyya, tunaendelea na vitabu ambavyo vinafuata. Kwa hiyo hii itakuwa ni darasa ambayo tunategemea itakuwa ni yenye kufundishwa live kupitia Zoom wakati wa asubuhi, yani wakati wa alfajiri, baada ya sala alfajiri, kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 dakika 35, ili muda huo watu wapate kujishughulisha na maandalizi ya kuelekea makazini na sehemu mbalimbali. Na vile vile tutakuwa tuna kipindi chingine kuanzia saa 3:15 usiku ambacho kitaendelea mpaka saa 4 kamili. Na kipindi hicho tutaendelea na kitabu chetu ambacho tulimalizia katika hadithi ya 324 katika daura yetu ya Imam Ahmad ibn Hanbali. Kwa hiyo hadithi tutaendelea nayo. Kwa hiyo tulimaliza kitabu Tahara hadithi 324, tutaendelea katika hadithi inayofuata. Kwa hiyo kitabu kitaendelea hapo, lakini kitasomeshwa usiku. Tumeelewana vizuri, baada ya sala ya Isha kuanzia saa 3:15. Kwa hiyo mtu ahakikishe kuwa anafuatilia hii darasa ili aendelee na hadithi. Alhamdulillah, zipo katika Telegram zote, tumeelewana vizuri, hadithi zote zipo. Ingia katika grupu yetu ya Telegram ambayo andika tu Markaz Ahlu Alhadithi wal Athar, utaikuta kuna profaili ya rangi nyeupe maandishi mekundu, au profaili nyeusi maandishi mekundu. Zote hizo ni group zetu ambazo ndani yake utapata miongozo au unaweza kupata namba zetu kwa ajili ya kuwasiliana na sisi ili tukuelekeze katika darasa ambazo zimepita katika Sunan An-Nasa'i hadithi 324, uzidiriki ili upate kuendelea katika ile nukta inayofuata, au huku utakuwa unaendelea huku unasoma zile darasa ambazo zimepita. Mfumo tutaendelea nao ule ule katika darasa ya live ambayo tunategemea itasomwa au itasomeshwa au itaendeshwa kuanzia saa 3:15 usiku inshallah. Halafu kuna kipengele namba 3 ni darasa za private kwa wale ambao wanahitaji kusoma fani ya hadithi, masomo mbalimbali, mutuni mbalimbali, kama hizo kutubu sita kuanzia Sunan na kuendelea kama Sahih Bukhari, Muslim na vitabu vingine inshallah vya hadithi, basi tunaweza kuwasiliana Au mtu awasiliane na markaz kwa ajili ya kutafuta au kuulizia utaratibu wa kusoma darasa za private, yani mtu anakaa nyumbani anaangalia muda wake na application yake ya Zoom, kwa hiyo kisha anasomeshwa yani live moja kwa moja kupitia hiyo application ya Zoom. Kama ambavyo markazi yetu ni markazi ya Ahlul Hadith wal Athar kwa sasa ni online, kwa hiyo tunakusudia kuiendesha katika nidhamu hiyo, lakini kuna taratibu kwa wale watu wa private, watutafute kama ambavyo tumetanguliza katika namba zetu au katika grupu yetu ya WhatsApp katika markazi ya Ahlul Hadith wal Athar kuna namba zetu. Kwa hiyo insha Allah, Allah tupe siha na afya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Almuhim ni kuwa tumuombe Allah atupe hima na ikhlas katika kusoma ilmu hii ya hadithi, na Allah tabaraka wa taala tufanyie wepesi katika kila zito. Allah tabaraka wa taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.